Weka sawa.
Amina.
Hajaumbiwa taabu, hajaumbiwa hatari.
Amina.
Alichoumbiwa yeye ni kuzingatia tu na kula vitu ambavyo viko humo.
Amina. Amen.
Ukiendelea kusoma utaona siku alipokula ule mti, Biblia inasema Mungu akasema huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo akasema akaweka makerubi kwenye njia.
Amina.
Hebu sema njia.
Njia.
Hebu sema njia.
Njia.
Aliweka makerubi kwenye njia inayoenda kwenye ule mti wa uzima. Akasema huyu mtu asije akala akaishi milele.
Amina.
Kwa maana hiyo Adamu angekuwa na ufahamu, angekula tunda la kwanza, halafu pale pale akaenda kwenye mti wa uzima akala,
Amina. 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 Angeishi tena.
angeishi.
Amina.
Kwa swala la kufa lisingekuwepo. Ndio maana Mungu akaweka walinzi, walinzi aliyoweka wameweka kwenye njia ya kuendea ule mti, ili asije akapata nafasi ya kurudi akachuma yale matunda.
Amen. Amina. Amen.
Sikiza vizuri leo, kwa neema ya Mungu aliye hai.
Amina.
Sasa nataka nisome tu maandiko haya haraka haraka tumalize nianze kuzungumza.
Amen.
Mwanzo 3:17.
Yes. Mwanzo 3:17.
Mwanzo 3:17. Nisome mistari miwili tu mpaka 19. Mistari miwili tu.
Maandiko yanasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako.
Anasemaje? Akamuuliza Adamu. Hapo tayari alipokuwa amepewa hiyo mamlaka, baada ya kupewa lile tunda na mwanamke, akaacha kusikia sauti ya Mungu, akasikia sauti ya mke wake.
Amina.
Akamwambiaje?
Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake
Umesikiliza sauti ya mke wako. Ehe. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Itakuzalia, utakula mboga za kondeni.
Amina.
Tangu mwanzo, tangu mwanzo, hebu andika hii sentence. Andika, tangu mwanzo Mungu hakumuumbia mwanadamu mabaya. Halafu andika, ila tamaa ya mwanadamu ilivuta mauti. Unaandika, andika hiyo kitu. Tangu mwanzo Mungu hakumuumbia mwanadamu mabaya, ila tamaa ya mwanadamu ilivutia mauti. Nisikilize sasa.
Amina.
Unajua sisi hatukufanya kosa kama Adamu.
Amen.
Ni kweli?
Amina.
Sisi hatujala huo mti, hata hatujui. Hata hiyo bustani yenyewe mpaka sasa hivi watu wanaangalia, si iko Iraq, si hawajui iliko wapi.
Amina.
Sisi hatujala hilo tunda. Lakini tunakufa hatufi.
Tunakufa,
Watu wanakula kwa jasho, wali kwa jasho.
tunakula kwa jasho, wanazaa kwa uchungu.
Wanazaa kwa uchungu, wazaa kwa uchungu. Sasa unisikilize leo nikueleze point hapa ambayo hiyo watu wote wakielewa tumerudi.
Amen. Amina.
Hebu sema tumerudi.
Tumerudi.
Sema tumerudi.
Tumerudi.
Kuna vitu vinavyofanya haturudi kwenye ule mti. Kwa sababu Adamu wa kwanza alipokorofisha tuliondolewa.
Amina. Amen.
Sasa Adamu wa pili alichokuja ni kuturudisha.
Amina.
Ila kuna taratibu za kurudi ambazo kwa kutokuzielewa tunaishi kwenye zile taratibu za mwanzo za kula kwa uchungu.
Amina. Amina.
Kwa sababu tunasema kwa kosa la Adamu mauti iliingia, lakini kwa Adamu wa pili uhai ulikuja.
Yes. Amina.
Sasa kama uhai ulikuja, kama afya ilikuja, ilitakiwa kila kitu kije na uwe na pale kwenye bustani mahali tulipotengenezwa tukae.
Amina. Amina.
Kwa nini hatukae?
Amina.
Kuna jambo tutaangalia leo.
Kabisa. Amina.
Amen. Ndio maana nikasema tangu mwanzo Mungu hakumuumbia mwanadamu mabaya, ila tamaa ya mwanadamu ilivutia mabaya.
Amen. Amina. Amina. Kabisa.
Ndio maana leo tuna vizazi vilivyoharibika.
Amen.
Ngoja nikufundishe kitu.
Amina.
Huyu Adamu, hili jambo alilofanya yeye peke yake, ulimwengu wote umeharibika.
Amina. Amina. Amina.
Hata leo tuna vizazi vyenye matatizo asubuhi, mchana na jioni.
Amen. Kabisa. Kabisa.
Sababu ya hayo matatizo ni kiongozi wa kwanza.
Amen. Amina. Amina.
Kiongozi wa kwanza.
Yes.
Kuna watu wanaishi kwenye changamoto, kwenye ukiwa wa mambo mengi, kupata na kupoteza, sio wao. Kwa sababu hata sisi hatukuwepo wakati wa Adamu.
Amina.
Hatukuwepo.
Kabisa.
Ila kuna vitu vinatuathiri kwa sababu ya mwanzilishi.
Amina.
Mwanzilishi, kwa sababu wote tumetokana na Adamu.
Amina.
Hakuna aliyetokana pengine zaidi ya Adamu.
Hayupo.
Wote tumetokana na Adamu.
Amina.
Kwa kutokana na Adamu, kwa sababu ndio mwanzilishi. Kwa hiyo ile asili lazima ifuate watu.
Amina.
Sasa Adamu wa pili, nitakueleza kwa nini sasa haturudi kwenye bustani.
Amen. Amina.
Na kwa nini sasa kuna baadhi ya vitu vinaendelea kututesa.
Amina.
Tutajifunza hapa.
Asante Baba.
Na kwa mkono wa Yesu Kristo atatusaidia kupata ufahamu.
Asante.
Kwa sababu kati ya jambo kubwa ambalo Wakristo wanatakiwa kuwa nalo si tu maombi, ni ufahamu.
Amen. Amen. Ufahamu. Yes.
Kwa sababu ulimwengu wa kiroho umekaa kisheria.
Amina.
Kwa hiyo hata mahakamani ukienda, ukizidiwa na sheria, hata kama una haki, lakini wakikuzidi unaingia jela bila hatia.
Amen. Amen. Kabisa, kabisa, kabisa. Sijaona mtu.
Na ulimwengu wa kiimani pia vile vile umekaa kisheria.
Amina.
Hizi ni sheria, maana Mungu alijua.
Amen.
Hebu angalia, hebu angalia, angalia. Alitoa mamlaka duniani.
Amina.
Ndio maana maandiko nasema mbingu ni za Mungu, nchi amewapa watu.
Amina. Watu.
Sasa alipotaka kuja kufanya vitu duniani, hawezi kufanya yeye kama Mungu.
Amen. Amina.
Lazima atokee mtu atakayerekebisha mambo yaliyokorofisha.
Amina. Amina.
Ndio maana ya Adamu wa pili.
Amina.
Huyo Adamu wa kwanza, huyo Adamu wa pili.
Amina.
Tutaelewa tu vizuri hapo. Amen.
Amen.
Nikasema ndio maana sasa kwa sababu ya kile alichofanya Adamu, si umeona dunia yote imeingia kwenye shida.
Amen. Kabisa.
Wajue cha kufanya wakiwa ndani ya Kristo ili yale mabaya sasa yasiwafuate.
Amen. Amina.
Na wasipojua, hata kama wakiwa hawataki, wataingia tu kwenye hiyo shida.
Amen. Amina. Yes.
Ninakuwekea baraka, na kuwekea laana, na kuwekea uzima, na kuwekea mauti.
Amen. Amina.
Alafu anasema nakushauri, chagua uzima, ili huo uzima uende mpaka kwa watoto wako.
Amina. Amen. Amina.
Kwa maana hiyo mtu akichagua hatari, hiyo hatari inaenda mpaka kwa watoto wake.
Amina.
Akichagua mauti, hiyo mauti mpaka kwa watoto.
Amen. Amina.
Kwenye uchaguzi. Okay, nisikilize.
Amen.
Kinachofanya watu wanachagua mabaya ni tamaa.
Amen. Tamaa.
Hebu watu sema tamaa.
Tamaa.
Sema tamaa. Huu ulimwengu unaongozwa kitamaa.
Amina.
Watu wanakuwa na tamaa ya mali, wanaona wenzao wana mali, ila wao hawana.
Amina.
Wanaamua kufanya njia mbaya kwa sababu ya tamaa zao, ila wanaleta mauti nyumbani, wanaleta hatari kwenye nyumba, kwenye familia.
Amina. Amen. Kabisa. Kabisa. Amen.
Kilichomfanya Adamu ale ni tamaa, maana amepewa bustani yote, vitu vyote vipo, ila tamaa yake imempelekea kula vitu ambavyo hakutakiwa kula.
Amen. Amina. Amina.
Na nguvu ya shetani, nguvu ya adui duniani ni tamaa ya macho.
Amina. Amina. Kutamanisha.
Tamaa ya macho.
Amina.
Tamaa ya macho imewafanya watu wengi sana kuondoka Edeni mwao na kuanza kuishi maisha ya kula kwa michongoma kwa sababu ya tamaa.
Amina. Amina. Amina.
Ndio maana mtu akiishi na tamaa ni rahisi kutembea na Mungu, ni rahisi kufanikiwa.
Amina. Amina.
Ndio maana watu wote duniani wana tamaa ya kuwa na mali.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wanajuhudi kupata mali na hiyo mali inawakimbia, ila waliokufa ganzi,
Amina. Amen. Yes.
nakueleza kweli, inawafuata.
Kabisa. Amina.
Watafanya vitu vidogo vitawafuata kwa sababu ya tamaa.
Amina.
Kuna watu ambao wakipata fedha, kuna mambo hawajawahi kuyaenjoy, wanataka waenjoy kama watu wengine.
Amen. Kabisa.
Kwa hiyo tamaa zinamvuta, na hizo tamaa zinazomvuta zinamuingiza kwenye hatari.
Amina.
Halo, halo.
Amen.